Okay, hello, inakuwaje? Bana, karibu tena kwenye CUC Show. Nadhani hii show ulimisi sana. Naitwa Mr. Fresh, niko hapa leo na mgeni, tutakupiga stori mbili tatu, utamjua ni nani, anafanya nini, anatokea wapi, yuko chuo. Je, kule chuoni anafanya nini? Anasoma au ndo hasomi au vipi? Mabomu vipi anayatumiaje huko? Sisi tutayajua hapa kupitia CUC Show. Bana, karibu sana.
Shukrani sana.
Mambo vipi?
Fresh yes.
Nipe mkono ndugu yangu.
Pamoja sana.
Naona umezingatia kodi eh?
Hatari sana.
Imekaa fresh kabisa. Ukiwa unatoka ndani, yani ukiwa unatoka nyumbani unaenda sehemu fulani, waga unazingatia nini hasa kwenye kuvaa?
Sawa kabisa.
Yani unahakikisha hiki mimi sikikosi.
Actually mimi napenda kuwa pia smart na on the issue of smartness napenda to be official.
Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo most of the time nazingatia kuchomekea, kuvaa tai, yeah, yani to appear smart, to be official.
Okay. Oh, official.
Yeah.
Na hiyo official waga ni kila sehemu unayoenda ama inategemea?
Most of the time ni kwenye some events, yeah.
Ah, okay.
Yeah, hivyo kwamba kwenye vipindi natokea, lakini matukio kama haya pia na matukio mengine ya kanisani pia.
Kwenye vipindi unatokea pia. Okay.
Yeah, yeah.
Ah, kitu kizuri sana. Hebu waambie unaitwa nani, lakini pia wewe ni nani na unatokea wapi, chuo gani unasoma, waambie wakupate vizuri.
Okay.
Yeah.
Jina langu kamili ninaitwa Denis Jumapili Lukiko.
Okay. Jumapili.
Lukiko.
Okay.
Yeah, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT mwaka wa kwanza.
Okay. Yeah. Ndo maana mnavaa official. Okay. Tuendelee.
Yeah, lakini pia niko hapa mbele leo kwenye CUC show, nimepokea mwaliko.
Yeah. Wow.
Yani hivi karibuni tumekuwa na Miss NIT Social Awards pale chuoni na mshukuru Mungu nimeweza kupata tuzo.
Yes.
Nilikuwa nawania category ya best influencer na nimeweza kupata tuzo hiyo.
Wow. Okay.
Kwa hiyo kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji chote kinanifahamu kama influential student.
Kama influencer.
Yeah.
Ah, okay, kitu kizuri sana na mimi nikupe hongera sana kwa sababu ni kitu kimoja kikubwa, ni hatua, kwa sababu unajua kila jambo linaanzaga kwa udogo alafu linaenda lina manifest linakuwa kubwa.
Yeah, shukrani. Yeah, ni kweli kabisa.
Uliwezaje sasa wewe yani ulijionaje kama wewe ni influencer? Yani ulianzia kujiona wapi?
Yeah. Actually kwa upana naweza nikalizungumzia ni background kidogo sana ambayo inanihusu.
Okay.
Kama nilivyokwisha kusema, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, mwenyeji wa mkoa wa Mwanza, Rock City.
Yeah. Ah, look, see, okay.
Yeah, nimetoka kule nimefika Dar nikiwa mwaka wa kwanza mwaka jana mwezi wa 10 ile.
Yeah. Ndio.
Nimefika kwa kuna chaguzi ndani ya chama chuoni pale ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya katibu wa hamasa pamoja na katibu.
Yes. Yeah.
Nikaona nitie nia kwenye nafasi ya katibu wa hamasa kwa sababu ninaamini uwezo ninao, lakini na nia pia nilikuwa nayo.
Okay. Okay.
Nikapambana, at the end of the time nikaweza kupata ile nafasi ya katibu wa hamasa.
Okay.
Lakini pia ndani ya nafasi hiyo nimefanya mengi makubwa ndani ya tawi.
Wow. Ndio.
Kuna matukio mbalimbali ya chama tumeyafanya, ikiwemo pia na kumsemea mama yetu Mheshimiwa Rais.
Wow, kitu kizuri sana.
Ya, lakini apart from that nimeweza kushiriki mimi mwenyewe kwenye matukio ya kihamasa mengi.
Okay.
Ikiwepo kuna tukio kubwa la uandikishaji wa daftari la kupiga kura.
Ndio.
Ukiachana upande wa chama, pia nilisimama kama mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.
Wow.
Niliendelea kuhamasisha wanafunzi na almost wanafunzi 1,000 waliweza kujiandikisha kwa ile awamu ya kwanza chana awamu ya pili.
Okay. Wow. Okay.
Ya, lakini vile vile nimekuwa influencer kwenye upande wa mambo ya kijamii pia mambo ya kitaaluma, kuendelea kuhamasisha wanafunzi swala la taaluma pia ni namna gani wanaweza kuendelea kupambana kukua kwenye upande wa taaluma.
Jamii. Okay. Yes. Okay.
Ya, kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo niliona kwamba uwezo ninao ndani na ninaweza nikapambana pakubwa kuhakikisha hii tuzo inanifana na nastahili, kwa sababu ni vitu ambavyo ninaweza kuvifanya.
Okay. Wow, kitu kizuri sana. Cha kwanza mimi kilichonishangaza huko mwaka wa kwanza, alafu umeweza kupata tuzo, kwa sababu kuna watu unakuta wanaenda paka miaka ya mbele kidogo ndo angalau wanakuwa na ile nguvu kubwa, ile power.
Ndio. Mm. Mm.
Wewe kwako umewezaje au nini ambacho kimekufanya mpaka uko mwaka wa kwanza na bado tuseme ni kama mgeni tunasema, yani ndo first year umeingia pap, alafu umeweza kujitwalia watu wako.
Yeah. Mm.
Wewe ulikuwa unatumia mbinu gani ili mpaka kufikia kuwatengeneza hawa watu na watu wewe wakakukubali?
Okay. Jambo la kwanza kabisa, nadhani wakati nimefika hapa tulikuwa tunaongea ongea kidogo, nilikwambia kuhusiana na issue ya Ya haya mambo yanahitaji watu, na mimi naweza kusema mpaka kusimama hapa kuweza kufikia tuzo hii sikuwa mwenyewe.
Ndio. Yeah, tulikuwa tunapiga story. Yes. Okay.
Nina nguvu kubwa sana nyuma ya watu, na nguvu kubwa sana nyuma ya watu kutokana na background pia niliyokuwa nayo huko nilikotoka.
Wow. Okay.
Lakini kwa hapa NIT nilipofika, ya kuna baadhi ya watu ambao nimetengeneza nao mahusiano na wao like they paved my way toward this success, kwamba you can do this, kuna tuzo zimetoka, hebu jaribu.
Wow. Okay.
Kwa sababu kama ulivyosema ugeni, ni kweli ni mgeni maeneo, lakini kuna baadhi ya matukio kama hayo, si freshers nini nini, vitu kama hivi.
Yeah. Yes.
Sometimes hata nimepata tuzo, baadhi ya first year wanashangaa, vipi imekuwaje, sio ya kwa sababu ya hivyo.
Okay. Anashangaa. Yeah.
Lakini kupata watu ambao wameweza kunidirect kwamba bwana Denis, kuna moja limetoka, hebu jaribu kufanya hivi.
Okay.
Lakini hilo ndilo limenifanya mimi kujua hilo. Lakini ukiniuliza kwamba ilikuwaje mimi mpaka kuweza kupata tuzo hii kubwa, ni kama hiyo nimesema, nguvu ya watu, lakini ushawishi kama nilivyokwisha kusema, na hiyo ndio inanihusu mimi kwenye hamasa.
Okay. Yeah.
Nimepambana kubwa sana, nimeomba Mungu kufikia tuzo hii kwa sababu naamini ni moja ya stepping stone mimi kwenda kwenye hatua kubwa ya kimaisha ya, na malengo makubwa sana huko mbele kama Mungu akituweka.
Wow. Wow. Kitu kizuri sana.
Ya, kwa hiyo yatatimia kabisa.
Yatatimia. Wow, kitu kizuri sana.
Ndio.
Yeah, lakini kitu ambacho umekosea siku ya leo, umetukosea sana kutokuja na ile tuzo. Yeah, ile kitu tulitaka tuiweke hapa watu waione kabisa.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ya, lakini I hope tuta share some pictures wataziona.
Okay, yes, itakuwa inapita pale kidogo.
Yeah, of course nimeidedicate tuzo ile kwa mama yangu mzazi.
Oh,
Yeah, she is my superwoman, nampenda sana.
kwa nini sasa umeidedicate? Kwa nini?
Ni moja ya mtu ambaye amekuwa akini influence sana, akinihamasisha sana ya, na amenitengenezea mazingira ambayo toka nimeanza kukua ya kujisimamia na kujitegemea mwenyewe.
Okay, ndio. Okay.
Ya, actually nadhani tunaweza tukapata siku nyingine ya kuongelea vizuri historia ya maisha.
Kwa sababu historia ni kubwa, ndefu.
Ya, ni kubwa ndefu sana. Actually ni mwaka wa kwanza lakini na historia ndefu sana kaka. Ya, historia ndefu, lakini amekuwa ni mwanamke ambaye ameni influence na kunihamasisha na kuzidi kuniombea kila leo.
Yeah. Okay.
Hata usiku ule naenda kupokea tuzo nimwambia mama, mimi bwana naenda kusikiliza matokeo ya tuzo.
Naenda kuchukua. Okay. Wow.
Akaniambia usijali mwanangu, mimi namuomba Mungu naamini tashinda. Ya, even that day nikachukua tuzo nikampigia pia.
Okay. Okay.
Yeah, she was very happy kwa furaha yake, furaha yangu pia.
Okay. Wow.
Naam, ndio.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Yeah, mtu wa hamasa huyu ni mtu ni wa aina gani? Je, yeah, ana talent ama ni kitu ambacho ni cha kujifunza?
Mimi naamini katika talent.
Katika talent.
Yeah.
Okay. Katika huo upande wa talent, tuje sasa kuongelea maisha ya chuo. Tunaona kuna baadhi ya watu wanakuwa na talent wakiwa zile sekondari zile, unaona wana spidi sana, lakini wakifika chuo talent inashuka.
Nashuka.
Sasa cha kwanza huenda huwa wanakutana na vitu vigumu au masomo yanachanganya mpaka mtu anaona "Ah, talent ngoja kwanza niiweke pembeni nikaze msuli."
Yeah.
Sasa kipindi anakaza msuli ndo talent anaiacha.
Kazi nzuri. Talent inakufa.
Umeona? Sasa tukija kuongelea hawa watu, wewe unawaambia nini hawa vijana ambao wako na talent na toka huku nyuma walijijua wana talent fulani, lakini wamefika chuo wame stop au wameipuuzia. Unawashauri nini hawa vijana?
Moja kabisa vijana wenzangu, mimi kama nilivyokwisha kusema awali, ninaamini katika talent, katika uwezo wa mtu.
Yeah. Yes. Okay.
Ya uwezo ama talent ni kipawa Mungu amekupatia.
Yes. Yeah.
Na nakumbuka mwalimu wangu mmoja Olevo alisema kwamba kipaji ama talent ndiyo mtaji wako.
Exactly.
Na kwa mfano mimi ni maybe niko kwenye category hii ya influencer, lakini ukiangalia masomo unayosoma quite different na category hii umeona ya, kwa sababu wengi mno wanashangaa inakuwaje inakuwaje, najihusisha na mambo ya politics, ya mambo ya uongozi, mambo kama haya ya jamii.
Yeah. Na career yako, yes. Yes.
Watu wanauliza sasa course unayosoma inahusiana vipi na haya? Kwa sababu I believe kwamba I have talent, I can do this.
Siani kabisa, yeah.
Kwa hiyo mimi naamini hata kwa vijana wenzangu wa mwaka wa kwanza, lakini kwa wale ambao mnategemea kuja kututoa sisi upya upya na matope mwaka wao form 6 waliomaliza, lakini na wengine ambao wako mwaka wa tatu, mwaka wa pili, hamjachelewa.
Okay. Yeah. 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 Okay.
What I believe ni kwamba kama kipaji unacho, kama una kipawa cha kufanya jambo fulani, just do it.
Yeah. Wow.
Yeah, yani mimi napambana nasoma, sio kwamba GPA yangu imeshuka bro. GPA inapanda kabisa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo masomo napambana kwa muda wake, Lakini pia nakipa nafasi kile kitu ambacho Mungu ameniamini na kukiweka ndani yangu kwamba ninaweza nikafanya hichi, nakipa muda.
Yeah. Mm. Wow.
Kama hivi nimetoka kwenye kipindi asubuhi saa 3, nikasema nifike kwenye interview.
Mm.
Kwa hiyo napiga huku napiga na huku.
Wow.
Kwa hiyo mimi naamini sana na kuendelea tu kuwahamasisha na kuwaambia vijana wenzangu kwamba uwezo tunao.
Napiga na mm. Okay.
Uwezo tunao. Watu wanasema ajira hamna, lakini hivi vitu vidogo vidogo ambavyo watu wanavidharau ndivyo pale ambapo tunaweza tukatoboa.
Yes. Mm. Yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo wasiseme ajira hamna ama hawawezi kufika isipokuwa hujatia nia.
Mm. Okay. Wow.
Yani, namna ya kwanza ya kushinda jambo lolote ni kuthubutu.
Kuthubutu. Kitu kizuri, umeongea kitu kimoja ambacho sisi CUC tunakitamani sana kwa wanachuo, kwa sababu serikali haiwezi kuajiri watu wote ambao wanasoma vyuo vyote, sio leo sio kesho.
Kuthubutu, yeah. Kabisa. Sio kesho kabisa.
Umeona? Kwa hiyo watu wanatakiwa kuicatch, wajue kabisa kwamba watu ni wengi, ajira ni chache.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujiongeze.
Yeah.
Ndio maana Mungu ametubless vipawa.
Kabisa.
Kwa mabano kipo hichi hapa kitumie.
Ewa. Kabisa.
Kwa hiyo sasa uzembe wetu ndio unaotufanya tutulie kusema ajira hazipo, kumbe ajira tunaweza tukajitengenezea na tukapata.
Ajira haipo. Yeah.
Tuje kwenye time, wewe unasoma lakini pia unatumia kipaji chako, unahamasisha watu na nini na nini.
Yes.
Unawezaje kumanage hapa time na masomo yako?
Okay.
Yeah.
Ukija kwenye issue ya time management ni kitu ambacho binafsi kimo akilini mwangu na moyoni mwangu every day.
Yes. Mm.
Kama tulivyokubaliana leo bwana, tunaanza exclusive yetu muda fulani, then nimefika on time even some minutes before.
Yeah, wow, of course, kabisa. Wow. Yes.
Kwa sababu huwa naamini ni kwamba katika muda ndiyo kila jambo linawezekana.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano mimi issue ya kumanage muda ni kwamba always ninavyokuwa nikiamka huwa ninapangilia ratiba yangu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, yani my timetable when I wake up, first of all ninamshukuru Mungu kwa ulinzi.
Mm. Nice.
Yeah, lakini after there sasa kabla sijatoka kitandani napangilia ratiba yangu, leo ninafanya nini na nini na nini.
Mm.
Kwanza kabisa ninathamini masomo than anything.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ninaangalia ratiba yangu ya masomo imekaaje. Then after, okay, nikimaliza kipindi naweza nikakipa hili jambo 1 2 3.
Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa muda mwingine vipindi unaahirisha kwa sababu ya mambo haya haya, mambo ya kisiasa huko tunashiriki, unakuta kwamba bana mnaitwa huku, bana twende hivi, unaahirisha, lakini target yako kwamba jioni nikirudi ama usiku nitalifix hili.
Mm. Kisiasa, yeah, kabisa. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Lazima nilikave hiyo. Okay.
Kwa hiyo issue tu kubwa kwenye time management ni kujitambua kabla.
Mm. Okay.
Yaani tunaweza tukazunguka nyuma mbele tukadanganyana huko, utasoma utafanya, lakini ni kujitambua.
Yeah, kabisa.
Ukishajitambua na kujithamini bro, una uwezo wa kumanage everything ambacho kinakuzunguka.
Mm. Wow.
Acha tu muda, hata rasilimali watu.
Kabisa.
Yeah, unaweza kukutana na mtu hapa ukaongea naye kidogo, yaani ukamthamini, ukampa tu hata ile ample time ya kumsikiliza.
Mm. Mm. Kumsikiliza, yes.
Ile pia ni resource brother.
Wow.
Ndio kitu ambacho pia binafsi kinanikeep always.
Wow, kitu kizuri sana.
Yeah.
Yeah. Napenda sana namna ambavyo unajielezea. Unajua mhamasishaji lazima uwe na technique pia. Yes, unajua sio kukurupuka au kulopoka mbele za watu.
Kukurupuka ya.
Unajua lazima upangilie vitu vyako.
Ya kweli.
Nataka tuongelee uongozi kidogo hapo, umegusia swala la uongozi, maana na nyie wahamasishaji sana sana uhamasishaji wenu unakuwa kule kwenye uongozi.
Kabisa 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 ya.
Yes. Yeah, nishawahi kutembelea baadhi ya vyuo na nini siku za uchaguzi, siku watu wana ile midahalo yao sijui na nini.
Okay.
Of course waga ugomvi waga unatokeaga mpaka watu wananyanyuka wanapigana na nini, ile waga inakuwa kwa nini? Mm.
Kwanza kabisa tukizungumzia swala la uongozi, sasa hivi vyuo vingi Dar es Salaam na nje ya Dar viko kwenye uchaguzi wa serikali ya wanafunzi.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Right.
Vingine vimeshafanya, vingine vinafanya uchaguzi mkuu kwa nikimaanisha rais, makamu na ya, lakini vyuo vingine sasa hivi viko kwenye wabunge.
Mm. Yes. Rahisi, yes. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni wakati mzuri pia tunaweza tukalisemelea hii kwa ajili ya kujenga zaidi.
Mm-hmm. Yes.
Jambo kubwa,
Mm.
kuna msemo huwa naupenda sana unasema kwamba kutegemea jambo sana linaweza likakupelekea kuwa disappointed.
Okay.
Moja ya shida ambayo tumekuwa nayo vijana tunavyoingia kwenye swala la uchaguzi, wengi hawana maarifa ya kiuongozi na kiuchaguzi, ni wachanga, naweza kusema hivyo.
Mm. Okay. Okay. Yeah.
Mtu anaingia kwenye uchaguzi anategemea 100% kushinda, anaweza akaweka vikwazo kwa wengine.
Yeah.
Mfano hii nimeishuhudia, kuna baadhi ya watu wanaambia bwana, wewe usigombee hapo bwana, niache mimi nigombee hapo, au ukigombea hapo bwana, fanya hivi na hivi na hivi, inatokea.
Mm.
Hiyo ni mchanga wa kiuongozi na kimaarifa.
Wa I. Mm.
Sure.
Sasa ile kitu mtu akienda akacontest pale na akapita, tayari mtu anakuwa very disappointed na anavunjika kabisa, hata kile kidogo ambacho alikuwa nacho kwenye issue ya uongozi kinakufa. Na wengine sasa anashindwa kuvumilia, ndo anaweza akarise, bwana, hawa wamempendelea, hawa wamembeba, hawa imekuwaje?
Kinapotea. Okay.
Kwa hiyo huu ni mchanga kwenye swala zima la kiuongozi na ile mtu kutegemea 100% kwamba lazima nipite, wakati tunajua ishu ya uchaguzi ni probability, ni sawa na mechi tu.
Yeah. Kiuongozi. Nipite. Yes. Yeah.
Wenzetu wana Simba tumeona juzi ya kuna kuwin, ku lose kwenye mechi huko ndo kuna labda kudraw, lakini huku kwenye uchaguzi aggregate
Hey, kabisa. Yeah, na kuna aggregate huenda ulimiss kule au kule ulibahatisha na nini huku unaweza ukamtoa, yeah.
yeah. Lakini kwenye uchaguzi matokeo ni mawili tu, piga garagaza, kushinda au kushindwa.
Yeah, au kushindwa.
Ya, mimi nimesimama hapa ukiachana na uhamasishaji huko nilikotoka, background nilionayo, nimekuwa kwenye uongozi sana toka primary.
Okay.
Ya, toka primary nimekuwa kiongozi mpaka nimefika form 6, nimeenda jeshi pia nikawa kiongozi.
Wow. Ukawa kiongozi pia. Jeshini kule ulikuwa kiongozi wa nini?
Jeshini bwana, mimi nilikuwa mshika kitara, yani kwenye paredi lile, ukiona paredi lile, paredi inapita pale mbele ya mgeni rasmi au mbele ya rais lile, ya mimi nilikuwa kiongozi wa kikundi pale, shika kitara, kundi cha kwanza
Okay. Ah, okay. Ai. Ah, kitu kizuri sana.
ya. Kwa hiyo naweza kusema issue ya uongozi naielewa vizuri. Nimepita kwenye mikiki ambayo kuna muda jina lako linakatwa kabisa bwana, yaani unaweza kabisa wewe bwana, wewe subiri, si umeona? Lakini yote kwa yote unavumilia. Unajua, na kikubwa kwenye uongozi kaka ni nidhamu pia.
Yeah. Yeah.
Ukiwa na nidhamu na uvumilivu bwana, unasikiliza maelekezo bwana, wewe hapa
Fanya hivi. Unafanya.
tekeleza tu wewe, kwa sababu muda mwingine inaweza sio kwamba fanya vile kwa makusudi, lakini unakupima, je, una uwezo wa kupokea hata kitokeo umeshindwa?
Okay.
Umeona? Kwa hata kama nafasi ndogo hii ukishindwa ukashindwa kuvumilia, hatuwezi kukupa nafasi kubwa, kwa sababu unaweza kutuletea matatizo.
No. Wow, of course.
Umeona? Yeah.
Kitu kimoja kizuri sana na unakipata hapa kupitia CUC Show. Nataka nikukumbushe kwa wewe ambaye unatufuatilia sasa kupitia CUC Show. Bana, kama wewe una nyumba yako ambayo unaipenda, unajua kuna ile unakuwa na chumba hapo unakipenda. Cha msingi lazima uwe na furniture kali kutokea Tinale Home Decor. Sasa nakukumbusha, huu ni mchongo ambao unakupa. Hawa wanajihusisha bana na furniture zote kali, decoration zote ambazo ni kali, ambazo ukiweka nyumbani kwako, oho, unaweza ukalala kwenye furniture baada ya kulala huko. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuwafuatilia pale Instagram, andika Tinale Home Decor, unawapata vizuri sana. Waulize chochote, huduma zao ni nzuri na wanakufikishia popote ulipo, iwe nje ya nchi, nje ya mkoa, hapa hapa mjini Dar es Salaam unawapata vizuri kabisa. Yo, tunaendelea hapa. Of course tuje kuziongelea hizi talent moja kwa moja. Of course, talent inatakiwa nini ili iweze kumanifest, iweze kuonekana? Mfano wewe ongelea, labda unaweza kuongelea career yako tu kwamba bana, okay, mi career yangu bana inatakiwa hivi na hivi na hivi ili iweze kuonekana. Kwako wewe unahisi inahitaji nini na nini ili iweze kuonekana?
Okay. Swali zuri.
Yeah.
Mara kwanza uliniuliza kwenye issue ya kama hivi vitu vinahitaji talent ama ya taaluma.
Yes. Yes.
Kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu kufika mbali zaidi, moja kabisa ni mtu mwenye talent ambaye ana elimu pia juu ya ile talent, kwa sababu unajua kwenye ulimwengu wa sasa ukiwa tuna talent yako ndio you have it but sometimes you don't know how to manifest it.
Yeah. Okay. Kabisa.
Hiyo inaweza kukupa ugumu, lakini ukiwa na elimu juu ya hicho inapendeza zaidi.
Okay. Wow.
Mimi kwa upande wangu sasa kwenye issue ya influencing ama mambo mazima ya hamasa, kwanza kabisa vitu ambavyo mtu anaweza kuwa navyo, sawa, unaweza ukasomea, lakini when you come to the issue of talent sasa, kwamba let's say I have it, yani nina talent hii.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Moja kabisa, jambo kubwa la kwanza la kuendelea kupambana ama la kutia ili kufika mbali, kwanza kabisa ni kutengeneza nguvu kubwa ya watu.
Wow.
Na nguvu kubwa ya watu unaitengenezaje? Ni kuwashawishi, kuwahamasisha.
Okay.
Yaani mtu unaweza ukakaa naye ukaongea naye. Kwa mfano mimi bro, unaweza ukanipa sekunde 30 tu au dakika moja. Dakika moja inaweza ikawa nimeshaongea na watu watano, nimemake a friend na watu watano.
Wow. Wow. Nice.
Umeona? Yeah. Yaani hivyo uwezo wa kuongea, uwezo wa kushawishi watu kwamba you can talk, can you talk?
Okay. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa sidhani kama unaweza ukaenda darasani ukafundishwa jinsi ya kuongea, yaani kwamba eti ongea hivi ongea.
Ah, kabisa.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho sometimes unakuwa umezaliwa nacho. Umeona?
Yeah. Yes.
Kwa ile nguvu ya kuongea, sauti, namna tone, unatumia tone gani, umeona?
Okay. Wow.
Sio tu unaongea tu kwamba you can't influence people kwa sauti tu ya kawaida kawaida, umeona?
Yeah, unakurupuka kurupuka tu. Yes. Kabisa.
Yeah. Lakini pia jambo lingine ni the issue of appearance, muonekano wako.
Wow. Okay.
Ya, kwa mfano let's say kama mimi natoka leo hivi nilivyo, nawaambia watu kuhusiana na issue ya maybe Kumchagua mtu fulani, labda tunaiko kwenye mambo ya kampeni, kumchagua mtu fulani, mtu ataniangalia mimi, then atamdetermine ama atamuelezea mtu ambaye namuelezea pia kwamba sasa kama huyu bwana kama nimevaa hivyo, it means anayemuongelea pia he is smart maybe than him, ama yuko hivyo, umeona appearance inakubeba uweze kuweza kufika sehemu fulani.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, kabisa. Yes, kabisa. Yeah, kabisa. Wow.
Kwa hiyo namna unavyovaa, dress code yako, unavyonyoa, unavyotembea pia, hiyo kitu inakutengeneza.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini jambo lingine ni kuendelea tu tuseme kujielimisha ama naweza isiwe kusoma.
Okay.
Kwa mfano kama mimi sijasomea sana mambo ya influencing, ni vitu ambavyo hivyo tunaweza kusema labda nimezaliwa navyo, ninacho ndani, lakini pia huwa napitia mara nyingi nyingi mtandaoni pia aina za influencer, influence na nini na nini, ile pia inanijengea kwamba oh, kumbe naweza nikafanya hivi nikafika sehemu fulani.
Yeah. Yes. Okay.
Lakini pia hawa ma-influencer wengine wao wanafanyaje? To know them is the good thing.
Okay. Yeah.
Kuwajua wao how are their moves zao zikoje, wanatembeaje, how do they live, umeona?
Yeah. Okay.
Yeah, hiyo ni kitu kizuri zaidi. Kuwajua wenzako wanafanya nini ni jambo zuri sana.
Yes, kabisa, kabisa. Wow.
Kwangu mimi naweza nikavizungumzia hivyo pia, lakini jambo la mwisho labda la kuongezea hapo ni kujua uwezo wako wewe wa influencing uko wapi.
Yeah.
Nimegusia swala kidogo tu la aina, kuna nano, I don't know, micro influencing ya.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni kujua uwezo wako uko wapi.
Kabisa.
Unaweza ukainfluence watu 10 ama mamilioni ya watu ama at the middle hapa laki ngapi, 10,000, elfu ngapi.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Umeona ya.
Kitu kizuri sana.
Yeah, kaka.
Na challenge kidogo, na swali la challenge kidogo.
Ndio.
Genius ni mtu gani? Yaani ukisikia anaitwa yule ni genius, ni mtu gani?
Genius. Kwanza ni mtu mwenye IQ kubwa.
Okay.
Yeah, ni mtu mwenye IQ kubwa, lakini naweza kusema ana akili za ziada, amezaliwa nazo. Unajua wote tunazaliwa na akili, ndio maana ukizaliwa unaweza ukatembea ukashikashika, hiyo ni akili, ila wao wana akili za ziada, wameenda extra miles, wamejaliwa zaidi.
Okay. Yes. Okay. Oh.
Yeah, that's what I can say.
Kitu kizuri. Lakini kwa nini watu wanaweza wakasema mtu fulani kwa sababu anaua ana perform vizuri class wanasema is a genius?
The genius. Ndio hiyo nimesema kwa sababu ya nimezungumzia in general, sikuja kwa upande wa darasani.
Yes.
Kwa upande wa darasani hawa watu ni watu wenye IQ kubwa, ni watu sisi wenye IQ kubwa sana.
Okay. Aha.
Ni watu of course, ni watu wenye IQ kubwa ya ambao wapo sasa, wapo ambao tumekuwa nao kwenye category, I mean kwenye issue ya elimu ya taaluma.
Yes. Yeah.
Mtu asomi bro, yani kama mtu ni story sana, yani achana kwamba labda usiku anasoma, yani hata usiku muda mwingine labda mnaenda naye sehemu fulani au hata mko naye ghetto, yani mmeishi naye karibu, ni mtu ambaye hasomi sana, yani yeye akisoma darasani imeisha hiyo, yani still mtu anapasua.
Lakini ana time. Yeah. Wow. Of course.
Lakini kuna wale majinius wengine ambao akili anayo lakini pia anasoma kwa muda fulani, he keeps studying and he do the best.
Okay.
He's also a genius.
Okay. Yeah, of course.
Yeah.
Umenijibu vizuri sana kwenye ile general ile.
Yeah, okay.
Umenijibu vizuri sana lakini watu mimi napenda kuwatoa kitu kimoja au kuwakosoa.
Okay.
Unajua genius sio mtu anayeelekezwa kitu.
Okay.
Yaani sio mtu anaye kwamba pewa yaani umefundishwa klasi pale alafu baadaye uniambie ni genius wakati ulifundishwa.
Ulifundishwa
Yes, ila ile in general ambayo umesema mtu anaweza akawa ana IQ kubwa ya kujua mambo bila kufundishwa, yule ndo genius.
kubwa kwako genius.
Anapenda kuwatoa watu wale wanaosema kwamba yule darasani tu anasoma sana, yule anafaulu ndo genius.
Okay.
No.
No, yeah, sure.
Yule sio genius. Bwana, mimi nashukuru kwa time yako. Ya, nadhani time imekimbia kidogo, kwa hiyo na mambo ni mengi ya kuongea of course.
Shukran sana. Yeah, ni kweli kabisa. Yeah, mambo ni mengi sana, yeah, kabisa.
Sasa tafuta namna tuone kama tutakuwa na ile season 2 au na nini, tuone mambo tuyaweke sawa ili yote yakae sawa.
Kabisa.
Bwana, mimi nashukuru sana na hongera sana tena kwa tuzo yako.
Pamoja sana kaka. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nadhani nataka ututumie picha ili tuweze kuipata hiyo tuzo, si ndio?
Okay. Yeah, nadhani soon after here tuna naye ninaituma napenda.
Okay, wow, kitu kizuri. Bwana, nashukuru kwa time yako. Ya, kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, nashukuru sana kwa time yako pia ambayo umekaa umeweka sikio lako kutusikiliza na kuna vingi umejifunza.
Shukrani sana.
Unaipata elimu hapa, lakini pia unapata kitu cha kuondoka nacho. Naitwa Mr. Face, ukiingia Instagram andika Mr. Face underscore, lakini pia usiache kutembelea peji zetu za Creative Uniconnect pale Instagram, YouTube, TikTok, X as Twitter, unatupata vizuri kabisa. Yo.